Wengi katika Waislamu walinotice kitu ambacho sio cha kawaida katika khutba ya Mtume, katika harakati zake, katika baadhi ya maneno ambayo hayakuwa ya kawaida. Kwanza alikuwa kila pahali akifika alikuwa akiwaambia litakhudhu anni manasikakum fala'alli la alqakum ba'da ami hadha, chukueni kutoka kwangu namna ya ibada ya hija inavyotekelezwa, kwani sijui huenda tusikutane tena baada ya mwaka huu. Hebu fikiria mzee wako anakuambia njoo, pengine tusionane tena, chukua hili, pengine mimi na wewe ndo mwisho leo, hatuonani tena. Maneno haya yanaanguka vipi katika moyo wako na fikra zako na akili zako? Basi ndiyo maneno ya Mtume alivyokuwa katika kila mawqif akiwaambia litakhudhu anni manasikakum fala'alli la alqakum ba'da ami hadha, chukueni kutoka kwangu namna ya ibada ya hija inavyofanywa, huenda tusionane tena, huenda huu ndo mwisho. Na si mara moja wala mara mbili, analikariri ile neno kila anapofika anasema maneno haya. Watu wakawa, kunani? Mbona Mtume anasema maneno haya kila wakati? Kwa nini kama anatuaga? Ndio maana baadaye hii safari yake ya hija ikaitwa Hijjatul Wadaa. Hija yake hii ikaitwa hija ya kuaga. Kathiran ma kana yuwaddi, na kila wakati akawauliza wa antum sawfa tusaluna anni yawm alqiyama, na nyinyi nyote Mungu atawauliza kuhusu mimi. Je, nilifikisha? Nataka kujua sasa hivi mtamjibu nini Allah? Wakasema nashhadu bi annaka ballaght, sisi ni mashahidi ya Rasulullah kwamba umefikisha. Naye Mtume akasema Allahumma fashhad, ya Rabbi umewasikia, shuhudia kwamba wanakiri kwamba nimefikisha. Kana kwamba ndo basi mambo yamemalizika, kana kwamba lile mzigo waliokuwa nao wote ameutekeleza, ameufikisha katika Bandari Salam, amemalizana nao. Nimefikisha, ndio umefikisha. Mbona maneno haya alikuwa akiyasema na kuyarudia wakati wote, kuna nini? Lakini si hayo tu, ndipo alipofika katika sehemu inaitwa Arafat, ikashuka kauli yake Mwenyezi Mungu, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dinan, leo nimeikamilisha dini, nimeitimiza neema yangu kwenu na nimeridhia Uislamu wa dini yenu. Watu wakaripuka kwa furaha, imetimia.